Focus kwa Haji.
Mm.
Unajua wakati mwingine ni muhimu kuwa consistent.
Mm.
Hata kama haufanyi kitu sahihi, ila ni muhimu kuwa consistent kwa sababu inaeleza zaidi kuhusu character yako kama binadamu.
Mm.
Mwanzoni Haji alikuwa anazungumza mwanzoni kabisa.
Mm.
He was very bullish na confident, akisema kwamba yeye ndio atamkomesha. This time around hardly masaa 24, na again amezungumza, anasema hizi ni clips za zamani, lakini ziko zimetoka sasa hivi, kwa hiyo ni ngumu kumconvince mtu kama ni za zamani, lakini pia zina relevance na kinachoendelea sasa hivi.
Atamuonesha. Mm.
Inawezekana ni za zamani, lakini zina muktadha, yani zinahusika kwenye muktadha huu uliopo sasa hivi.
Mm. Mmoja
Sasa how comes jana nitakukomesha alafu leo namwachia Mungu? Katika hali ya kawaida inawezekana Haji akawa sahihi, lakini with this inconsistency ni ngumu hata kumtetea na kumweka kwenye nafasi nzuri.
Mm. Kumtetea inakuwa ngumu.
Lakini sasa mimi hapa sasa nazungumza kishikaji.
Mm.
Bwana Haji, unajua machozi ni kitu chenye thamani sana, na ndio maana sio rahisi mtu yani wazungu wana msemo wao wanakuambia tears are golden, dhahabu haionekani ovyo ovyo.
Kabisa. Mm.
Siku nyingine jambo hata kama ni la zamani, machozi hayapaswi kusikika au kuonekana hadharani.
Yaani kila wakati yanamwagika tu.
Yaani machozi yako ni kitu cha thamani.
Sawa. Jemedari.
Lakini Jeff hapo kwenye machozi, yaani nimejaribu kufikiria namna mtu ambavyo analia kwa yani anaongea na mtu huko anajua na hisia, analia, anatuma voice note.
Mm. Mm.
Yaani ule mchakato wa kutuma voice note ulivyo.
Sasa unajua mtu ukiwa umeshikwa na hisia, ukiwa umeshikwa na hisia unaweza ukafanya lolote.
Yaani unaenda kwenye WhatsApp pale, unaenda kwenye WhatsApp unafungua ukurasa wako wewe, mawasiliano yako na yule jamaa,
Mm. Mm.
Unaingia inbox.
unabonyeza katika kile kimaiki, si ndio?
Eh, eh.
Unakishikilia pale, unaanza unajua bwana,
Sasa kile jemedari kwa mkusaidia kitu kimoja.
Unaweza ukakiachia kile kikawa kinaendelea kurekodi.
Kile unaweza ukakiachia kikawa kinaendelea
kinaendelea kurekodi.
Kinaendelea
ukarekodi hadi dakika 10.
Sasa ukishakibonyeza ndo upo sasa unalia sasa, afu baadaye unakikata, unasikiliza kidogo ndo unatuma, au inakuwaje?
kurekodi hata nusu saa. Alafu kimaliza unakikata. Unakikata.
Maana yake inawezekana haikutoka vizuri, ukatafuta nyingine ambayo mbili tatu zimetoka vizuri, unatafuta vizuri na ukatuma, au
Unarudia, ajua.
Au labda kuna mtu anapita nje hivi anapiga kelele.
inakuwa kwa moja hiyo hiyo. Yaani
Unatulia
Hebu
unatafuta vizuri
kwanza.
atulia bwana, mimi nina jambo langu, afu unaanza tena.
ukatuma, au inakuwa hivi. Maana mimi nilipoiona kwa mara ya kwanza hivi nikahisi kama kaole hivi.
Sanaa imefanyika. Mimi jemedari nataka kujua kitu kimoja.
No, hisia inasikika, inaonekana kabisa.
Hisia zinatokaje?
Sawa, lakini maandalizi ya hizo hisia mimi ndio yananichanganya.
Swali langu mimi. Sawa. Jemedari, mimi swali langu moja nataka kulijua kwako. Ukisikia sauti ya kwanza ya Haji jinsi alivyokuwa anazungumza, iliyomalizia na koma.
Yeah. Ile iliyomalizia koma.
Ile sauti kuna maneno yanatamkwa kwamba nitakuonesha, tutajua mimi na wewe mwenye nguvu nani.
Tutajua mimi na yeye mwenye nguvu nani?
Lakini ukija, unajua utofauti wa hivi vitu, ukisikia clip zinazoongea sauti ya Haji na ukiangalia anavyoposti mwenye Instagram, unakutana na vitu viwili tofauti. Yaani kuna Haji wawili tofauti. Ukisikia ile sauti anasema nitakuonesha, tutajua mimi na wewe nani, mwisho koma. Lakini yeye akaja kuandika baada ya ile clip kwamba yeye ndo ameamua kurelease. Na wakati kwenye ile sauti kuna sehemu inasema nitawatumia wanachama wote, nitawatumia na viongozi wote.
Viongozi wote wa Simba.
Lakini mwenyewe anakuja kusema kwamba ile sauti mtu aliyemtumia ndo ameirelease. Lakini hata ya kulia bado mwenyewe anasisitiza hii sauti ni ya muda mrefu, wanaendelea tu kumchafua hawa watu, watamuua hawa watu.
Sasa kama anasema hii ya muda mrefu, hii alikuwa analilia nini?
700,000.
Hii ya muda mrefu alikuwa analia kwa sababu gani?
Mm. 700,000 mule kasema mule 700,000 mule.
700,000. Sasa tofauti ni nini? Ile sauti ya koma kuna 700,000 pia ambayo Hans Poppe ameclarify kama kuna milioni 4.
Mm. Mm.
Sasa hii milioni 4 mkataba nao muda mrefu.
Mm.
Sasa hii milioni 4 na shida gani?
Sa.
Kwa hiyo 700,000 wanawake, kwa nilichojifunza mimi na jana nilizungumza hapa, tunajua kwamba Haji ana mkataba mwingine.
Mm. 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 Mm.
Sio mbaya, unajua hapa kuna issue za kibiashara wanazungumzia.
Biashara. Mm. Mm.
Haji yeye anajiangalia yeye kama brand kwenye biashara, ambao si dhambi kabisa kufanya hivyo. Nafikiri baadaye ya kutembea na mkataba wa milioni 4 wangekaa wakayajenga kwamba of course siwezi kuchukua milioni 4 kwa sababu 1 2 3, kwa sababu mimi na mikataba nje ya hapa, mikataba ambayo inanilipa kiasi hiki.
Wa milioni 4.
Wangekubaliana kwamba bwana, mimi nahitaji kiasi hiki ili walau nisaini mkataba na nyinyi moja kwa moja ambao utaniondoa kwenye mikataba mingine, kwa sababu milioni 4 haunipi mimi kila ninachokihitaji.
Mm.
Of course mimi na kama mwenyewe anavyosema anasomesha na nini, ana wazazi wake wote wanamtegemea. Kwa 700,000 maana yake Haiwezi ku work out. Sio?
Mm. Mm.
Haiwezi kufanya kazi moja kwa moja.
Mm.
Sisi tunaosomesha tunajua, sio?
Mm. Mm.
Lakini pia kwa milioni 4 inawezekana isisaidie, kwa sababu wewe una mikataba mingine, kaa nao chini.
Mm.
Kuja na kuisema mtandaoni ina faida gani?
Mm.
Ina faida gani? Basi huko nao ungetuambia kwamba niliwaambia niongeze pesa mmegoma, lakini unatuambia tunalipa 700,000, lakini ukweli ni kwamba kuna milioni 4 ambayo wewe hutaki kusaini. Kaa chini mzungumze, na ukweli unaosema kwamba akiambiwa vipi mkataba anasema kwa mwanasheria na kwenda huku, sio kwenda huku, unafika mwaka mzima haujasainiwa.
Mm. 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 Mm.
Wao unawapa sehemu ya kujishikia pia, wewe unashika sehemu gani?
Okay.
Sio hicho kitu cha kwanza.
Sawa. Mm.
Eneo la pili unazungumzia kwamba anachokisema huku na huku ni vitu tofauti. Hata hii post yake ya mwisho inaonekana kwamba anasisitiza kwamba ameambiwa nyamaze, lakini baada ya Jumatatu, baada ya Jumapili hawatamnyamazisha. Maana yake kwamba
Ataamua kuongea, atalipuka. Mm.
atalipuka na hakuna atakayeweza kujibu, atakayejibu lolote.
Mzuie. Mm. Mm.
Sidhani kama dunia imefika huko kwamba wewe unaweza kuzungumza peke yako mambo yako tu alafu kusiwe na la kujibu.
Mm.
Watu pia wana madhaifu yako wewe, wakitaka kujibu watakujibu pia.
Mm.
Sasa itakuwa ni vita ya wewe unajibu, unasoma, maana yake utakachoona kusema utakuwa kusema madhaifu ya watu, si ndio?
Mm. Ndio.
Madhaifu ya taasisi.
Mm.
Lakini wewe kama mfanyakazi mtarajiwa wa taasisi nyingine, unaziambia nini taasisi zingine kwamba wewe ndo mtu wa aina hiyo, kwamba baadaye tukikuajiri sisi au tukiwa na sisi pia, kumbe na wewe unaweza tukikorofishana ukasema madhaifu ya taasisi.
Ukatulipua.
Mimi nafikiri hiyo pia haiwezi kuwa kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo wanaomshauri nafikiri walifaa kuwa wamemshauri tangu mwanzo. Yeye mwenyewe anasema kuna watu wanamshauri, lakini mimi ushauri mzuri usingekuwa kunyamaza.
Haya, sasa jemedari.
Sawa.
Haya, hii kauli ya Hanspo pia tutaitazama kuhusiana na hiki ambacho amekitoa Haji Manara, kinahusiana moja kwa moja.